Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Na tumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze na kukuwekea peupe vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini naomba tu, ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi. Niandikie katika sehemu ya maoni na nitakuwa napitia ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Sasa kimeumana, na tumekuwa tukisema ya kwamba ndoa ya kisiasa kati ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na Rais William Ruto kuna shida, na wengi wakasema ya kwamba kufika 2027 wakiwa pamoja ni shida ambayo imeonekana mapema. Sasa kuna habari ambayo imeweza kuachiliwa ya ODM kuachana na kiongozi wa sasa William Ruto, haswa katika kusambaratisha serikali jumuishi. Niko na kanda ambazo naenda kuzitumia na zinaunda msingi wa yale ambayo nimejipanga kuzungumzia haswa katika kanda hii. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka. Niko na ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up. Na ikiwa wewe ni mgeni, njoo ingia na viatu pasipokuwa na uoga. Jumuika na wale ambao wamekuwa wakitazama lakini bado hawaja subscribe, muweze kusubscribe kwa upamoja kwa kubonyeza kitufe kiko pale chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tukiweka kanda yoyote mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to today's analysis. Kuna sauti ningependa niiweke tusikize, kisha baadaye nikirudi tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Raila Odinga aliweza kuthibitisha kwamba katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna anapozungumza ni sauti ya chama. Tusikize.
And the spokesman of the party is usually the Secretary General, so Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. Ultimately, there's an official position that will be articulated by the party.
Baada ya kupokezwa thibitisho kwamba Sifuna akizungumza anazungumza sauti ya chama, sasa Edwin Sifuna ameweza kusimama na kutangaza haya. Tumsikize Edwin Sifuna.
Nataka nimwambie William Ruto, kama sisi hatufiki 2027, hata wewe hufiki. Usipofika, haufiki. Inawezekanaje wewe unatuambia tukungojee huko na unatupiga risasi? Sasa tunataka kukemea rais, tukuambie boss, masaa yako imekwisha, kwa sababu wewe umeshindwa kudhibiti taifa la Kenya. Kazi yako ni kutuua, kwa sababu sisi tunangojea ile siku ambayo tutapewa kura. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, by saa 2 Ruto atakuwa ameenda nyumbani.
Umesikiza vile anatoa vitisho vya kisiasa licha ya mkubwa wake Raila Odinga kuwa katika serikali jumuishi. Sitaki kurudia kwa sababu I don't want to repeat myself, but I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Edwin Sifuna's sentiments, but politically. Matamshi ya Edwin Sifuna ama njama ya chama cha ODM, kwa sababu msemaji amezungumza, njama ya chama cha ODM ni gani kulingana na matamshi ya Edwin Sifuna? Number one, ODM plans to quit the so-called broad-based government. Kwa nini nasema hivyo? Yale ambayo tumeshuhudia yakizungumzwa na viongozi wa chama cha ODM ni ishara tosha kwamba ODM haiwezi kustahimili katika serikali jumuishi hadi 2027, watajiondoa. Tumsikize mbunge wa eneo bunge wa Kilishi ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ODM, anaitwa Caleb Amisi kutoka eneo bunge lile la Saboti. Tumsikize vile anazungumza kwamba tusikize.
William Ruto, Caleb Amisi is not Musalia Mudavadi.
Kulingana na matamshi hayo, ukubali ukatae, ODM wamejipanga kuondoka katika serikali jumuishi, kwa sababu tumeshuhudia viongozi hawa wakizungumza hadharani mambo ya kusema ya kwamba 2027 hawatakuwa katika mrengo wa Kenya Kwanza. Kumaanisha vile kunaonekana Raila Odinga hajazungumza, hajawakemea viongozi hawa, kumaanisha they have agreed what to say in public. Kwa hivyo hii ni signal ambayo inatumwa kwamba mumekuwa mkisema haya na haya, lakini sasa we are prepared to quit the so-called broad-based government. Number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Edwin Sifuna kutoa msomo kwa rais, wanataka kuondoka Ikulu. ODM ama chama cha ODM lazima kitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Mbona nazungumza hivyo? Nimekuwa nikifanya uchanganuzi hapa na pale kuhusiana haya yote, na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Edwin Sifuna ndiye anatumika zaidi kuyatangaza haya. Tusikize vile wamejipanga kuhakikisha kwamba ndoto yao ya kuongoza taifa hawajakufa moyo, ila tu wataongoza taifa la Kenya. Tusikize.
We still intend, we have not given up our quest to lead this country. So we will be in the field to face whoever it is else will be there, including President William Ruto. And the natural consequence of that is we will make him a one-term president because we want to grab that power from him. ODM exists to fight for political power in these democratic processes.
Sasa nauliza swali, je, katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 ikiwa ODM itakuwa na mwaniaji wao kando na Rais William Ruto, watashinda katika uchaguzi? ODM ikiwa watakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais 2027 wanaweza shinda? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kubonyeza kitufe kiko pale chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili upate kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.